Tuanze na majina wa Tanzania kufahamu, kwa yule ambaye kufahamu. Tunaelekea Dar Boxing Derby, pambano hilo la kimataifa tarehe 24 mwezi wa 7 kupitia Azam TV. Maandalizi yamefikia wapi na mpinzani unamzungumziaje pia?
Kwanza nianze kusema napenda sana, nianze kusema kwanza napenda sana kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia afya tele na uzima pia. Lakini pia napenda sana kumshukuru promoter Semunyu kwa kuniona na kuniandalia hii bauti, lakini sina cha kumpa, lakini nataka kumpa zawadi yangu ya ushindi tarehe 24 mwezi wa 7. Kwamba mpinzani wangu akae akijua kwamba kupoteza ni lazima. Kupoteza ni lazima, akae akifanya mazoezi ajue kupoteza ni lazima, maana kocha yake kampeleka kwa muuza bucha. Kwa maana kwa muuza bucha lazima, yani lazima, kwa sababu kafanya kosa kucheza na mimi. Kwa hiyo niseme kwamba afanye mazoezi sana. Na vile vile naheshimu sana management yangu kwa kuniandaa, na vile vile nipo fiti kama chuma, na watoe hofu mashabiki zangu wote. Na watoe mashabiki zangu wote kwamba wakae waamini kwamba ushindi upo. Ndame Boxing Academy ni timu ambayo ya ushindi tu, sio kupoteza. Kwa hiyo nikae kumwambia mpinzani wangu akae ajiandae, afanye sana mazoezi kwa sababu ni mechi ngumu sana kwake. Akae akijua kabisa kupigwa ni lazima. Kupigwa ni lazima. Akae akijua kupigwa ni lazima. Kwa hiyo akae akijua kwamba kupoteza lazima apoteze.
Unaenda kucheza na Mzezele ambaye ana mechi takriban 12, wewe una mechi 7. Huoni kwenye issue ya uzoefu, ameshapata uzoefu wa kutosha ukitofautisha na wewe?
Kusema uzoefu, nikisema mzoefu hata alicheza mechi 7 pia na mzoefu kama mimi nilicheza mechi 7. Mechi 7 sio mechi ndogo. Mechi 7 ni mechi nyingi sana. Kwa hiyo mimi katika mechi 7 nilizocheza nina uzoefu kuliko yeye alicheza mechi nyingi. Inawezekana katika mechi nyingi ambazo kacheza 12 unakuta kapigwa nyingi sana kuliko alizoshinda. Lakini mimi katika mechi zangu 7 nimeshinda nyingi kuliko yeye. Kwa hiyo nakaa naamini kwamba hii mechi ni ya ushindi kwangu mimi, sio kwake yeye. Kwa hiyo akae akijua kupigwa ni lazima. Mzezele kupigwa ni lazima.
Kwenye box reki wameandika pale una asilimia kadhaa za kushinda KO, lakini mpinzani hana hizo asilimia. Tutarajie kuona KO siku hiyo.
KO ipo. Na ndio maana watu wakubwa walioangalia wakanipa mimi asilimia kushinda KO kwa sababu wamejua uwezo wangu upo wapi. Na ndio maana amenipa asilimia mimi kushinda KO. Kwa hiyo mashabiki zangu na watoe hofu wote, mkae mkijua ushindi ni lazima, na naomba siku ya kupima muwepo wote na siku ya mechi muwepo wote, maana ni siku ya furaha kuliko siku ya leo. Yeah.
Mzezele anatoka B Combination Gym Mbagala, kule kuna wakina Bwanga, kuna wakina Musa Makuka na mabondia wengine wakubwa wakubwa. Anadai kuwa atajitahidi kuchukua skills za kutosha ili mradi ikifika kwenye ring aweze kukukalisha.
Mimi cha kusema unaweza ukawa gym upo gym kubwa yenye mabondia kubwa sana, lakini hauna chochote cha kufanya. Kwa maana hao watu ambao wanataja wewe kina Saidi Bwanga, wakina Musa Makuka ni mabondia ambao watakuwa nje ya ringi, ambao watakuwa hapo ndani. Lakini mimi niseme kwamba yeye hana hatua kubwa, mimi na hatua kubwa kuliko yeye. Kwa maana mimi na mtu mkubwa sana kuliko yeye, na mwenyekiti wa makocha ambaye ni kocha wangu mimi. Kwa maana kocha yake yeye anasema na kocha wangu mimi. Kocha wangu ni mwenyekiti wa makocha Tanzania, kwa maana ataonyesha uwezo wake wa mwenyekiti wa makocha Tanzania. Kwa hiyo siku kushinda ni lazima.
Una lipi la kumwambia kwa kumalizia? Anakutizama hapa.
Yaani Mrisho Mzezele niseme kwamba umepita njia ambayo imeandikwa usipite. Alafu mimi nani umepita njia ambayo imeandikwa usipite. Kwa hiyo una kazi kubwa sana kwa kupita njia. Kwa hiyo adhabu unayo. Ukaa ukijua, yani kaa ukijua fanya mazoezi unayofanya wewe, lakini kaa ukijua kupigwa ni lazima, sio hiari.
Maandalizi yake yamefika 80% kwa maana hata leo ikitokea fight angecheza, kwa sababu ana haraka sana huyu kijana ya kufikia malengo, lakini vile vile ana skills za kutosha. Na niwaambie wapenzi na washabiki wa mchezo wa boxing wawahi mapema, wawahi mapema sana, wasisubiri saa 2 saa ngapi, geti likifunguliwa wawe wa kwanza. Na vile vile niwatangazie wananchi wangu wa mtaa Kilimahewa wawahi haraka sana, sababu hili pambano linaweza likaisha mapema sana.
Jamani, sema mapema, tushaga hadi waume zetu wanajua hili swala.
Unaenda kucheza na bondia kutoka B Combination ambaye kocha yake anajiita King Material, yaani kwamba yeye material yote ya boxing yanatoka kwake. Kwanza unalipi la kumwambia na umejipangaje kwa hilo?
Mimi nadhani yeye sio yeye peke yake, makocha wote Tanzania wanamfahamu Ndame ni nani na anafanya kazi gani. Na kwa kifupi yeye mwenyewe taarifa anazo, na akishaniona mwambie nimetoka kwa Ndame na Ndame ni mtu wa aina gani.
Anakujua.
Sina cha kuongea, mimi ndo bosi wake.
Ndame hauna shida kuongea maneno mengi. Wewe ni kocha, mwenyekiti.
Mimi ndo bosi wake na ni bosi wa makocha wote. Ajiandae, ajiandae. Ajiandae na awai mapema sana.
Yaani
Kikubwa ni maandalizi ya kutosha, amtengeneze kisaikolojia bondia wake. Hilo ndo kazi ya kufanya, sio skills.
tusiongee maneno mengi jamani, atakuaji.
Amtengeneze kisaikolojia bondia wake.
Sisi tutamsomea nani?
Kwa kumalizia kocha, Dar Boxing Derby sitaki lawama. Wewe lawama unataka ama hutaki, na kwa namna gani utaziepuka hizo lawama?
Mimi lawama kwangu si mzigo. Lawama kwangu si mzigo. Na kazi hii nimeianza takriban na miaka 30 sasa. Utakuja kuangalia nilikuwa na umri gani. Kwa hiyo mimi lawama kwangu si mzigo sana.
Jomba noma.
Naitwa Juma Ngedere, njoo. Naitwa Juma Ngedere, natokea Ndame Boxing Club Academy. Nawaambieni huyu mtoto ameingia choo cha kike. Kama mnakumbuka wakati tulimpiga Hassan Ndonga, kocha alikuwa sio mwenyekiti wa makocha. Kocha Ndame alikuwa sio mwenyekiti wa makocha, na Hassan Ndonga aligaragara mara 4 na hataki kurudiana na kocha Ndame. Ila huyu mtoto ameingia kwenye choo cha kike. Tunataka kumhakikishia huyu bwana, tunamwita huyu bwana katika mtaa wetu, huyu bwana atamgaragaza zaidi ya mara 5, atalala ukuta.
Ndio, kama yuko leba.
Tunamhakikishia atagaragara zaidi ya mara 5 na hatotaka kupigana na Ndame Academy Boxing.
Yaani kugaragara kwenyewe sio masiara. Arudi tena.
Sisi tumejipanga kweli kweli, tumeacha kazi zetu na zidi unavyoona wananchi wangu wamekuja kwa shangwe, na tunamuomba na Semunyu atuletee tiketi mapema. Tunataka tiketi 100 kwanza zije hapa. Semunyu tunakupa salamu, tuletee tiketi 100 na zitakwisha zote. Yangu ndio hayo, hatarudia tena na hatokataa ngumi tena.
Nataka yani, naitwa Zenat IDDI Hamisi. Babangu leo naomba simtaje. Watanifahamu kwa jina langu lingine. Leo IDDI Hamisi ndo mtu wangu. Jamani, anaitwa Njejere Mzezere. Wewe mlisho Mzezere utakuwa mlisho Mzezeru. Siku ya hiyo, siku ya jamani, nyamazeni basi asikie ujumbe. Siku ya tarehe ngapi hiyo itakapofika, sisi tushaga kwa ume zetu kwa ajili ya kuja kukuzomea wewe. Kwanza wewe kama mlisho mboto anatembea peku peku, na wewe kwako Mbagala utarudi peku peku. Kama wewe mlisho Mzezeru, sio mlisho Mzazara. Wewe mlisho zeruzeru sio Mzezeru. Sisi ndo Manzese. Ndame Boxing haina masiala. Tunakuua. Na huko ndo mjini kila kitu. Huko hakuna hata muembe wala korosho. Huko kuna magari tu na matreni na manini.
Majina matatu ya Tanzania kufahamu nyinyi kama uongozi kutokea Ndame Boxing Club, mikakati ipoje katika kuhakikisha kijana wenu anafanya vizuri pia?
Kwa majina maarufu naitwa Mr. Big Papa. Sisi tunaongea tuko katika hii kambi ya Ndame Boxing Club. Sisi bwana tunachohamasisha, yule bwana amevamia kichaka cha Mazimwi. Bwana amevamia kichaka cha Mazimwi. Manake huyo mwisho Mzezele, siwezi kuongea na maana kichapo kake kiko kikubwa sana sana tena sana. Nadhani hata siku hiyo Semunyu tunamshukuru sana kutetea ile fight, aandae ambulance pamoja na machela kwa ajili ya kumpeleka, maana ataenda kuzindukia nadhani hospitali. Kipigo kitakuwa kikubwa sana. Tumejiandaa sana, si hatunaga baya na hatuna dogo. Si kwetu na maana kifo sherehe, sherehe ndio sherehe.
Harusi ndio sherehe, si kwetu kote ndio hivyo. Unaona ba kila kitu kwetu sherehe. Sisi tunasii sana, sijui kwa sababu kama wanavyosema sio wenyewe wanasema ondoka mjini Mbagala, Mbagala mjini wapi bwana? Angalau wote tunatoka huko huko, lakini Mbagala polini tu, Mbagala kutakuwa mjini bwana. Manzese kuna histori, sababu ngumi zote ndizo zimeanzia Manzese.
Sana, hey, sana sana.
Ngumi zimeanzia Manzese, sababu kuna histori. Unaona bwana. Sisi bwana tunamsii sana huyu bwana nani Mzazala? Mzezele. Tunamsii sana, tunamsii sana na sana sana. Kipigo kwake kama vile kifo na mwanadamu.
Shukrani. Tunaelekea Dar Boxing Derby. Kwa namna gani mnaona mmejipanga na vile vile kitu gani ambacho mnaenda kukionyesha siku hiyo?
Shida kwa jina naitwa Joseph Saidi Kondobole, kwa jina maarufu naitwa Big Jose, niko Ndame Boxing Club.
Yeye mwenyewe mke wa mtu huyu.
Maandalizi yapoje? Kwa namna gani mtaenda kuwaonyesha Watanzania kitu gani cha kipekee siku hiyo?
Tunaenda kuonyesha kitu cha ajabu kile ngumi. Nadhani washabiki wetu hawai mapema kwa sababu ya mechi sizana ajabu mtoto kaingia katika choo cha vilema. Yaani mkono ndala mguu ndala, kazi anayo. Sio tumwache yule mtu hapa. Au sio?
Mbagala wanadai kule ndio unaingia mjini. Kwa hiyo watu wote wanawapokea kutokea kule, watu wa kusini na kanda ile yote. Kwa hiyo wanakuja kuwakaribisha na nyinyi mjini, nyinyi hamupo mjini pia.
Bwana wala tengeza korosho tu, sisi huko ndo mjini. Wao wenyewe wao unaona Mbagala mjini kwao Kariakoo, sisi ndo tupo huku Kariakoo sisi. Yaani Mbagala mjini kwao Kariakoo, sisi tupo Kariakoo. Kule kazi yao korosho, sio ngumi. Ngumi zipo mazi huku Manzese. Au sio bwana?
Shukrani. Mpangaji wa dada Manzese.
Kwanza naitwa Salma Saidi, almaarufu MC, mama la mama. Mimi Idi kajipanga Idi kajipanga.
sana.
Yaani we Mrisho wewe, mdogo wake Mrisho Mpoto anatembea peku peku. Utarudi peku. Usitishe Mbagala. Mbagala shamba tu kule. Kuna miembe mikorosho. Kitu hiki hapa. Umemwona huyu? Umemwona huyu? Atuongei